Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Lakini tutazame kile kinachoendelea katika vita baina ya Urusi na Ukraine. Vita baina ya Warusi na wa Ukraine vinatarajiwa kumalizika kati ya mwezi Februari au mwezi wa Machi mwaka huu. Hii ni kulingana na taarifa zilizotolewa na mamlaka huko nchini Marekani, ambapo zimeeleza kwamba wakati huo ndio wakati wa Donald Trump kufanya mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin. Maandalizi ya mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump, ambao pamoja na mambo mengine utaijadili vita vya Ukraine na Urusi, yako katika hatua ya juu zaidi. Imeeleza kwamba shirika la shirikisho la habari la umma la Urusi RIA likimnukuu mkuu wa kamati ya masuala ya kitaifa katika bunge la Urusi Duma Leonid Slutsky limeeleza kwamba mkutano huo unaweza kufanyika kati ya Februari au Machi mwaka huu. Slutsky alikataa kutoa ubashiri wake wa siku gani hasa mkutano unaweza kufanyika, lakini baada ya mkutano huo inatarajiwa kwamba ndio wakati ambapo Rais Donald Trump wa Marekani atatangaza rasmi kuielekeza Ukraine kuacha mara moja kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi, lakini pia kuzungumza na Rais Putin kwamba ni wakati sasa wa kumaliza vita kati yake na Ukraine. Viongozi hao Donald Trump na Vladimir Putin wote kwa nyakati tofauti wameonyesha nia ya kufanya mkutano ambao ajenda zake ni pamoja na udhibiti wa silaha za kinyuklia na bei ya nishati duniani, pamoja na lengo lililotajwa la Donald Trump kufikisha mwisho vita vya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, vita kati ya Warusi na wa Ukraine bado vinaendelea, na wakati huu kuna shambulizi la Ukraine ambalo linadaiwa kuua watu watatu huko nchini Urusi. Watu watatu wamefariki dunia baada ya kufanyika mashambulizi ya drone katika kijiji cha mpakani kilichopo katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi. Taarifa za mamlaka ya eneo hilo zinasema waliouawa ni watoto wawili wa umri wa chini ya miaka 18 na mtu mzima mmoja. Shambulizi lililenga kijiji cha Logachevka katika eneo la Belgorod ambalo lina kivuko cha mpaka na mkoa wa Kharkiv wa Ukraine. Katika tukio lingine, droni ya Urusi imeshambulia wilaya ya Kiviski ya Kharkiv kwa kulenga moja ya soko kubwa la Kharkiv. Takribani mabanda 100 ya biashara yameharibika. Lakini katika kipindi cha takribani miaka 3 sasa, hatua ya Ukraine kufanya mashambulizi ya kuvuka mpaka kwenda vijiji vya eneo la Belgorod huko Urusi limekuwa kama jambo la kawaida. Katika hatua nyingine, Ufaransa imewasilisha idadi kadhaa ya ndege za kivita aina ya Mirage 200 kwa lengo la kuisaidia Ukraine kulinda anga dhidi ya Urusi. Kupitia ukurasa wake wa X, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu amethibitisha kutokea hatua hiyo, akisema ndege hizo zimewasili leo katika ardhi ya Ukraine pasipo kutaja idadi. Hatua hiyo ni baada ya Ufaransa kusaidia kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine katika miezi ya hivi karibuni. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni mpango wa kumaliza vita ambao unadaiwa kwamba huenda kati ya mwezi Februari au mwezi wa Machi vita hivyo vikakamilika, na kwamba ni wakati ambapo mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Marekani Bwana Donald Trump huenda wakafanya mkutano. Na moja kati ya jambo muhimu ambalo baada ya mkutano huo ambalo White House inaeleza ni kwamba ni kumaliza vita hivyo moja kwa moja, huku Donald Trump akiamini kwamba Vladimir Putin, rais wa Urusi, hawezi kukataa juu ya kumaliza vita, lakini pia juu ya namna fulani ambayo watakubaliana na Bwana Putin. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.